Sasa kina mama, tuone napokuambia na mabadiliko ya awali namaanisha nini, na napokuambia una michubuko namaanisha nini. Muona hapa hizi picha. Picha hii ni ile mlango wa shingo wa kizazi. Muona kitundu hiki, unaposikia kwamba mtoto njia imefunguka hapa, njia inafunguka, mtoto yani inakuwa mtoto anatoka kwa ndani huko. Hapa unaona weupe huu ni uteute ambao kila mwanamke anao. Na nyingine muona hii, hizi ni hali za kawaida tu, ute huu hapa na hii hapa pia hali ya kawaida. Hii hapa unaona hichi, hii ni hali ya kawaida, lakini hiki ni ile tunaita kitanzi. Huyu mama aliwekewa kitanzi. Hii ni ukeni, hii nazungumzia. Hii hapa ni kama yani sio kawaida, ni kuna ile hali kwamba tunaingiza vidole kama ina infection tuseme, haijakaa vizuri. Maana hata hiki na hiki tofauti. Hapa inawezekana huyu mama anapojisafisha anaingiza vidole huku ndani mpaka inasababisha hii anakuwa, umeona kama pameraruka kidogo. Umeona huyu naye ndio tunaposema jamani, tunaponawa tusiingize vidole ndani ya uke huku, kwa sababu wewe uchafu unatoka ndani ya kwenye kitundu. Maanake wewe unaposafisha huko kutumia vidole vyako unakuwa unakwangua, ndio mwisho wa siku inatokea hii hali. Umeona wekundu huu tayari umekuwa umechubua hii sehemu hii hapa mpaka pamevimba. Umeona hii hapa, tujafika kwenye mambo ya mabadiliko ya awali, nazungumzia kwanza yani ile hali ya kawaida, lakini hii pia inaweza kusababisha maisha yetu ya kila siku, inasababisha ukapata saratani, kwa sababu ikishafikia hii hali hii, mwisho wa siku unafika, umeona kama kuna viuvimbe hivi vimekuwa vimetunatuna humo, kwa sababu unavyoingiza vidole vyako au mikono yako ndani ya uke, kumbuka unatoa ile bakteria ambayo Mwenyezi Mungu alikuwekea ili wakulinde wewe mama. Unavikwangua, vinabaki sasa, uke unabaki unaingiza wadudu waliokuwa nao, kwa sababu hatunayo mikono, tunaingizaga tu, tunanawa, tunasafisha, tunatoa. Hapa hii picha umeiona hii, kuna kipele kwa kitaalamu inaitwa polyps. Sasa naposema njoo uangalie shingo ya kizazi, pengine una hii pia, inaweza kuwa huku haupo, lakini ukawa hapa, tukisaidia kidude tukitoe hiki, umeona? Mwisho wa siku kibaki hapa kinaweza kuwa kikaoza, kikafanya usaha, mwisho wa siku kawa donda kubwa na kusambaa huku ukapata nini? Saratani ya mlango wa kizazi. Hapa mama huyu, huu weupe umeona huu, tunaposema wewe una fungus, kuna ile hali ya kwamba ukikaa kwenye nguo yako ya ndani unaona kama kuna vitu vinatoka vyeupe kama maziwa. Ule weupe ndio huu hapa. Umeona huu? Unatoka kwenye kishimo hiki kwa ndani, kimlango cha shingo ya kizazi, unakuja humu. Sasa hebu jifikirie, unapokuwa unakwangua humu, sawa utatoa humu, lakini kumbuka inatoka kwa ndani. Ndio maana nasema nawa ukeni tu, ili kama unaona kuna uchafu unatoka ambao wenye harufu au uchafu kama huu, wae kituo cha afya kwa ajili ya matibabu. Hii shida haitokei hapa nje, inatoka kwa ndani. Je, utaingiza kidole ndani ukatoa? Haiwezekani. Maanake utabaki unakwangua tu humu, mwisho mpaka utafikia hapa. Narudi sasa kwenye pointi yangu ya msingi. Ninaposema mama una mabadiliko ya awali, simaanishi una saratani ya mlango wa kizazi. Hapana. Mabadiliko ya awali unayosemea mimi, umeona hii picha hii hapa? Haya, umeona weupe huu? Yanaanza hapa. Umeona hii picha hapa? Hii mabadiliko ya awali yanaanza kwenye mlango wa shingo ya kizazi. Yani kwa mfano kama hapa inaonekana vizuri kwa juu hapa, kwa ndio kilichotokea hapa. Kilianza hapa kidogo kidogo, mwisho wa siku ikaja hapa. Umeona ilivyosambaa? Haya ndio mabadiliko ya awali ambayo yanasababishwa na kirusi cha papiloma. Labda ulikipata cha kirusi, baada ya muda kikakaa kikatengeneza hivi seli zinasema saratani ni ukuaji wa seli sehemu mbalimbali ya mwili wako. Kwa hiyo na wewe sasa kuna seli hizi zimekuwa kwenye uke wako wewe, kwenye mlango wa shingo, sio uke samani, mlango wa shingo ya kizazi hizi zimesambaa. Zikishafika hapa, picha hii itakuwa iwe ya kwanza, afu hii inafuata. Inatoka hapa inakuja hapa, mwisho wa siku inakuja hapa. Hapa inaanza kulika hapa. Umeona hii? Kumbe wewe ungekuja mapema akasema tukagundua mabadiliko ya awali kama hapa, tayari unapata tiba. Na tiba hiyo ndio ile tukasema tiba mgandisho, ambayo uke wa mwanamke si unakuwa joto. Kwa hiyo hivi vinakuwa kwa kutegemea joto la huyu mwanamke. Lakini ninachofanyika pale cryotherapy, manake naenda kupeleka ubaridi ndani ya hizi seli, sasa naenda kuziua hizi.
Napulizia ubaridi hapa, umeona? Hivi naenda kuvipulizia, mwisho wa siku hivi naenda kuvifuatilia, napulizia, mwisho wa siku naenda kuvivuruga yani visikue kwa ubaridi, naenda kuupeleka hapa. Sasa kama hapa hatujaja tukagundua, hapa pia hujaja tukagundua, ndio unakuja sasa hapa. Umeona? Ndio maana tukasema saratani inafanyaje? Inazuilika. Ukija hapa, hapa tayari imeshaanza kula. Sasa umeona wekundu huu inaanza kutengeneza nini? Kidonda. Kinaenda kidonda kinatengeneza, siku kinasambaa kinasambaa kinasambaa, weupe wote unatoka na baki nyekundu. Ndio sasa ndo mwisho wa siku sasa kishafika hapa pia bado sija kugundua. Unakuja hapa ndio umeona imeanza kubadilika. Maana hata hiki kishingo sasa hakionekani kikitundu. Kimesha lika na hata rangi pia umeiona kahawia, yani brown sio brown, yani kahawia sio kahawia. Ni tayari umeshaanza kularuka. Tayari maji hapa yanaanza kutoka. Sasa unasema dalili zake ni zipi? Maana yake umetokea huku, umetokea huku, umetokea hapa, dalili zinaanza. Maji machafu yanatoweka, yanainuka. Sasa ukikutana na baba tena hata hapa tayari unaanza nini? Unasikia maumivu kwa sababu michubuko hii. Ukija kufika hapa sasa, akisha baba anaingia huku ndani, unajikuta damu inafanya inachuruzika. Maumivu makali. Maana kishakuwa donda hili tayari. Maumivu makali chini ya kitovu, halafu akisha huu pia akiendelea anazidi kulika kulika kulika, mwisho wa siku donda linakuwa tayari, wewe unaenda kwenye saratani. Akitoka hapa unaingia hapa. Hapa tena ndo tayari kama unavyoona. Maana ushafika hapa tu sio wa kwangu. Wewe tena hapa mpaka hapa na kupeleka Ocean Road. Maana hata huduma hii sasa, maana gharama inakuwa ni kubwa, sio ndogo kulinganisha na hapa, kwa sababu hapa ni bure. Sasa ukishadumbukia hapa kidogo pia lazima gharama zitakutoka kwa sababu baka ni kubwa. Ocean Road unaanza kusafiri kama ulivyosafiri kutoka huu hapa hapa ukaja hapa Ocean Road. Ikishafikia hapa sasa, hili mwisho wa siku sasa tunakuja hapa naandikwa tayari kansa. Umeona hali hii hapa tena, hata nikiweka kile kifaa nikifanya tu nikifungua tu madamu yanatoka na manyama yanatoka. Sasa hapa sasa manyama yanatoka, umeona damu, yani tena huyu ana maumivu makali, anafika stage sana kuwa mweupe kwa sababu damu zinamiminika, zinatoka kutoka hapa na kwa zinachuruzika, upungufu wa damu hapa, kwa sababu hii unaona sio nyama kwenye sahani, hii ni mlango wa shingo ya kizazi ambao mwanzo ulikuwa kama hapa. Ehe, umeona hapa palikuwa hapa, mwisho wa siku ukatembea ukaanza hapa ukaja hapa ukaja hapa, mwisho wa siku ukaenda mpaka kaja saratani. Ukitoka hapa sasa, umeona kitu hiki hapa tayari, hapa na hapa, wewe una saratani ya mlango wa kizazi. Sasa kina mama, nauliza swali kweli huku tunaulizana swali jingine kwamba ninaposema saratani inatibika au inazuilika, inazuilika sababu hapa tungekiweza tukakitoa, hapa pia tungezuia kwa ile ubaridi wetu, na hapa pia hapa maisha jamani, mpaka mmoja kufika huku kwenye saratani, mama wanasubiria nini? Hivyo basi, naombeni akina mama, rai yangu ni kwamba naombeni kila mama aamke aje apime saratani ya mlango wa kizazi. Rai yangu ni kwamba akina mama wote tusisubiri hizi stage zote zifanyike ndani ya mwili wako au ndani ya mlango wa shingo wa kizazi ukiwa bado umekaa unasubiria mabadiliko ya awali. Na ukishaambiwa mabadiliko ya awali, ukishaona hizo dalili tayari wewe umeshaingia kwenye saratani ya mlango wa kizazi. Na pia gharama yake inakuwa ni kubwa kwa sababu unakuwa sio hapa Ocean Road. Kama ndoko Kigamboni, kila siku hizo ruti za Ocean Road utaziweza? Ndugu zako watakuwa kila siku wanaenda huko. Pengine kutatakiwa vipimo, watatakiwa tiba, kitu ambacho kumbe wewe ungekuja mapema, hata kama ingetokea labda hata tukakuta kwenye hapa kidonda kidogo, ungekuwa ukatibiwa kwa tukapewa hata tiba ndogo tu ambayo gharama kidogo, baadaye ukawa uko vizuri. Na kukumbusha kina mama wale narudi kule, kuna wale mama wanatoka kujifungua. Jamani, mkitoka kwenye uzazi, kumbuka mbingire mbingire ya kujifungua, pengine kuna michubuko ipo huko, au ulishonwa, au baada ya mtoto yule kutoka kuna michubuko kwenye mlango wa kizazi pale. Kaa miezi yako mitatu, njoo nikuchunguze, pengine kuna vile vidonda tuvitibie, kwa sababu ukiviacha unapokutana na baba unazidi kuviharibu. Yani kadiri unapokuwa anaingia anaenda kuvichokonoa, mwisho wa siku vinakuwa vinasambaa Vinararuka, baadaye unapata saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo kuna muhimu sana wa kuja kuchunguzwa. Beba mimba yako, pata mtoto wako, Mungu akikujalia, baada ya miezi 3 njoo nikuangalie. Napatikana Geza Ulole zahanati,